Vigalaxy, kabla ya kuanza hii podcast nataka nikuulize hivi, ex wako wa mara ya mwisho, ex wako unaongea naye vizuri, mnawasiliana like hi, how are you doing, ama ndo ile ex na andazi unachagua andazi?
Hey. Ehe. Mm. Mm. Ehe. Ndio. Siwezi kusema nachagua ndazi, lakini kwenye uhalisia ni kwamba we are not talking. We are not.
Hivi kwa nini?
Nadhani ni zile ahadi ahadi zile mpaka zinaboaga sometime. You know, unajua sometime unakuta mtu umempromise na amekupromise vingi, afu vioni unaona kabisa this nigga kule wewe mwanangu kule unadanganya kabisa yani.
Wewe ndo unamwahidi au yeye ndo akuahidi? Afu uvioni? Yeah.
Ulikuwa na mimi boya au ulikuwa na mimi nani yani hivyo
So ujue nini, mi kwa experience yangu bana, mi na experience tofauti kidogo. Mi sikuwahi kugombana na ex wangu yoyote back in the days, before hawa wawili waliopita. Nashangaa ilikuwa ni mazingira ya ajabu. Mimi sigombanagi na mwanamke na tunaachanaga safe way kwamba bwana, I think kila mtu sasa inabidi ya move on, afanye vitu vingine.
What's happened, nigga? Yeah. Mm.
Naona kama vile tumeshazoeana sana, tumechokana maybe.
Yeah, of course love sometimes.
Unajua kuna kuzoeana afu mnakuwa na hiyo bond kwamba hutaki mtu yoyote aondoke.
Yeah.
Lakini kuna ile mnazoeana sana, mnaona ah, yule naye
Mpaka unasema unajua mna mtu ya message text hivi na hai tutajibu baadaye bwana.
nitaijibu, hiyo inaboa.
Mm.
So wawili waliopita, by the way, nashangaa ndo maex wangu ambao nadhani tukikutana hata tunaweza tusisalimiane.
Mm.
Okay, back in the point.
Ni vita mura.
Yeah, ni vita, vita ni vita. Back kwenye point ni kwamba sasa hivi kitu ambacho watu wengi wanapendezwa nacho mitandaoni ni kuona bond ya Harmon, I mean, ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady.
Mm. Mm. Mm.
By the way, ni watu ambao ni couple ambayo ilifanya vizuri sana, lakini pia ni watu waliobarikiwa kupata watoto wawili, by the way, Tiffah na Nillan, eh?
Yeah. Mhm. Watoto wawili. Mm. Wafa ka break up.
Waka break up na bado wanafanya co-parenting kwa kile kitu ambacho I mean, co-parenting ina deserve. Unajua kuna watu wanafanya co-parenting lakini kwa vita pia.
Kwa vita pia.
Yeah.
Lakini pia kwa kutoa tu nani kidogo, usiwajaze sana, lakini nakumbuka the time wana break up maneno kwa ni mengi pia.
Yeah. Yeah.
Walirushiana sana maneno pia.
Nadhani ilikuwa ni kwa sababu ya kila mtu alikuwa na bado na wivu kwamba sasa unaniacha unaenda kwa nani?
Hasira.
Si unanielewa eh?
Kusikiliziana pale.
Yeah, ni kwamba ndo lazima pale kuwa na vijembe.
Kwamba yani bora umetoka.
Yeah.
Yani liwalo na liwe yani.
Kuna ile kitu lazima kuwe na mfarakano fulani. Ndio maana sometimes, Victor, I'm very sure kwamba kuna ex wako mmoja mligombana mkaachana, alafu mka get back together, alafu mkaja mkaachana tena.
Ah. Mm. Mm.
I'm sure yupo. Uongo?
Eh.
Alright, so kitu ambacho yeah, najua.
Mbona kama mchai wewe?
So kitu ambacho tunakizungumzia hapa ni kwamba tumeshaona trip za Diamond Platnumz, by the way, kuelekea South Africa kwenda kuwatazama watoto zake, na ingekuwa kuwatazama tu watoto tungekuwa namuona ameletewa watoto aonyeshe kitu chingine, lakini amekuwa akionyesha pia yuko na mama watoto zake ambaye kwa sasa hivi amesha move on, yuko na kijana Shakib.
Eh. Mm. Mm, mm. Mhm. Mhm. Yeah, for sure. Mm. Yeah, inakuwa kabisa yani Shakib si Shakib
Shakib anafaidi maisha.
kafunga naye ndoa kabisa yani.
Yeah, so ukiachana na yote, unajua hayo mambo ya ndoa yameingia, lakini still Diamond haja mind na ana appreciate na ana respect.
Mhm. Mhm. Yeah, for sure.
Hicho ndio kitu ambacho wabongo wengi, uzungu ni mwingi.
Yani uzungu mwingi yani niliona pia kwenye ile nini ilikuwa inaendelea.
Sasa huyu mtoto wa Tandale watu
Kuna baadhi ya video pia kuonekana wakiwa wanajirekodi washikaji una remember ile kipindi kile?
Sema lile bana, yule co-parenting kweli?
Ile Shakib na Diamond ile.
Wewe subiri, subiri. Sawa, Shakib na Diamond wamekutana, like yes, wameafahamu kwamba man sasa hivi yuko hapo fresh, lakini turudi kwenye hii off camera.
Wame hang out na nini Kwenye uhalisia sasa.
Hivi unahisi kweli Diamond kweli na Zari yani ile ndo uzazi tu ile mtu hii tutaikata, tutoiweka.
Zuchu ajiangalie.
Zuchu kuna namna eh?
Unaruhusuje mtu kuzaa watoto wawili?
Alafu anakutana ito na
Alafu pia inasemekana Zari ana kibunda. Sasa unategemea nini? Je, unaka gani kama?
au subiri, au ni uzungu mwingi, yani kwamba unajua sometimes ujue Victor, kinachotuponza sisi tunakuja kudate na maskini wenzetu. Kwa yani wewe ujikuta una kipesa kidogo, maskini akiachana na wewe babu, kama ndo mmebarikiwa watoto, anahakikisha unafilisika.
Sikiliza sasa. Mm. Mm. Mm.
Yaani ubaki
Yes, ndio huo sasa ndio uchai wenyewe utazungumzia.
lakini sasa ukiwa na umejipata kwa mwenye pesa mwenzio, yeye pesa anazo, wewe unadhani anataka pesa zako za nini bwana?
Afu pia kuna maokoto pia.
Kwa hiyo mnafanya hapo kizungu.
Mm.
Ndio maana unaona Diamond ni wa Tandale lakini anaishi kizungu.
Kabadilika.
Pesa.
Pesa eh?
So turudi.
Yeah, pesa mwanangu wewe.
Tunarudi pale pale kwamba Diamond bwana amekuwa kibol na Zari by the way. Nataka nikuambie tu kwamba ngoma mpya imetoka ya Mapoz na Zari pia hajabaki nyuma kwa sababu ameirecord na akaposti.
Mapozi.
Sasa ndaanza na hii post ya tuangalie Zari mwenyewe kwanza eh.
Zari hapo
Tuone ameiposti ameandika kitu gani. Ndio nitakuja narudi pale pale kwamba inawezekana pia bado ana nini.
Zarina.
So Zari ameandika hivi, brand new I mean brand new tune, Baba featuring Baba T featuring Mr.
T. Kaka, rudia kwanza hiyo.
Brew.
Baba nani?
Baba T.
Ogopa sana hiyo, ogopa hiyo.
Okay, featuring Mr. Brew and J Melody. Go check out Mapozi. Umeona eh? Akiwa amejirecord video yake nasty kabisa hapo.
Hujasoma kwanza comment ya baba mtu babu.
Baba usini
Ukisoma mama anasema baba T na baba anasemaje?
umenikumbusha. Diamond ameandika kwenye hii, amesema anaitwa mama yake na T Dangote. Ha, mama mzaa chema.
Mama mzaa chema. Na kapewa nini ile?
Ua na fire.
Kapewa queen, kapewa ufalme, kapewa na ua. Afu huo ex baby mama. Hivi ngoja. Kwa tofauti gani kati ya ex na baby mama?
Baba mama kakuzalia, alafu ex ni ile ile mlikuwa mna date tu afu
Sasa mbona kama baby mama kama anatitiwa tofauti, yani kama
si uzungu, tumerudi pale kwenye uzungu.
kwenye uzungu.
Huo ni Manara na nanili na yule nani? Lubaina anaitwa nani?
Shine.
Hata Rushaina. Rushaina sijazaa naye. Kuna yule mwingine anaitwa nani?
Na. Mzee
Rush. Yule aliyebarikiwa naye mtoto. Ukitaka uamini kuna ubebi mama na nani?
nani anaitwa? Ruby.
Azivi.
Eh?
Azivi. Au hujui?
Sasa
Mbona nikataa?
Manara naye ana nani sana bwana.
Alright. Diamond kaandika akaiposti pia kwenye page yake personal. Ukitaka kuamini kitu ni serious, watu wengine hawajawaposti walioimba. Kamposti Mama T, unadhani kwa nini?
Mwanangu. Wachache kishenzi.
Kaandika Mama T, jina lake linanichanganya. Zari the Boss Lady. Anakuambia penzi analopata kwa Shakib ni kilo 150. Vile la panda anapata raha vizabina mtamwambia nini? Akawa amemtag, amesema the Boss Lady mzungu wa roho.
The boss ready.
Afu Diamond unajua kama anapiga quote, yani kwamba eti akamtagi na Shakib, yani eti kwamba anayapata kwa Shakib.
Yani kwamba
Sio anayapata kwangu kisirisiri. Haya bwana.
noma, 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 noma.
Zari pia akaja kuweka hapa hot tone, good vibes only. So back in a point ni kwamba inabidi tukiachana tuachane kwa heri jamani.
Yeah, for sure bro.
Tujaribu kufanya uzungu.
Vitu vinawezekana pia.
Kwao unamwambia nini Dula pamoja na Zailisa?
Unajua kwamba kitu kimoja nimegundua pia, tuangaliage na watu wa kudate nao kaka.
Yeah. Wewe bwana, wewe jamaa mkorofi bana.
Ah, no, no, kweli mimi nakazia hapo ndugu yangu.
Mimi sitaki bwana.
No, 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 no. Sikia kitu kimoja.
Kwamba
Tuangaliage watu wa kudate nao. Yaani for sure bro, yani. Unajua kuna mtu anaanza naye mahusiano kabisa, unajua siku tuna break up huyo itakuwa ni vita.
Mfano, mtoa mfano.
Eh?
Toa mfano.
Sasa unakuta yani mtu yani vigoma muda wote.
Oya.
Uswahili muda wote anaposti majungu.
Oya.
Yaani maji mtu anakwambia muda wote anaposti majungu majungu yale. Unajua kuna yale maneno maneno fulani hivi status yani.
Yaani uko naye kwenye mahusiano lakini unamuona Mswahili huyu.
Yani mpaka unamwambia mama umemlenga nani yule?
Punguza.
Ili mtu anaposti vijumbe hivi vijembe jembe vijembe jembe.
Kwa nataka usemaje? Tuangalie tu.
Ah, no mwanangu yani. Mbona kuna shipapi zinaposti uzungu? Zinaposti maisha yake na nini cool kabisa yani.
Okay.
Basi fake hata kufake basi.
Sema kuna wengine pia, sema kuna wengine hawawekagi Uswahili lakini ukija kuachana naye unashangaa, kwani huyu ndio yuko hivi? Au hujaiona?
Amna au ndo kina Zari hao. Yaani kwamba anaweka kwa miezi miwili kwa sababu tu mme break up, like baadaye anarudi kwenye uzungu wake.
Ana get back.
Yeye anasema ah. Kwanza kuna ex mwingine anakuambia ex, yani ex ndo rafiki yake yani kwa sababu anajuana naye yani each and everything.
Wewe vipi?
Mimi naelekea kwa uzungu.
Ex anakuwa rafiki.
Eh?
Ex kwako ataenda kuwa rafiki.
Aki hilo tufanye top nani mada ya siku nyingine.
By the way, tuambie kwenye comment section kwa upande wako, vipi ex wako anaweza akawa ni mshikaji, unaweza ukapiga naye story, unaweza ukashauriana naye maisha. Ex.
Kasapotiana kwenye kazi kama hivi.
Yeah, tunafahamu sio Tanzania tu, hata nje tumeona ma ex Chris Brown na Rihanna walipigana mpaka mabao wakachubuana.
Nao sio naongea wale washikaji eh?
Yes, wako fresh sasa hivi nahisi, lakini pia wengi wasanii wengi by the way. Time yetu haitu durusu.
Kwani Diamond ndo wa kwanza eh?
Bongo.
Kuwa na ex?
Alafu baadaye akawa anaongea. Tatizo kuisha. Nani mwingine Bongo anaongea afu ni maex? Jux na Vanessa?
Ah, na.
Hawaongei.
Na bra.
Mpaka juzi alisema anapata shida kulea mtoto, si ndio? Wengine
Nadhani baba
Pia Tanasha yuko vizuri na Diamond Platnumz.
Tanasha pia.
Nitaka niseme Baba
Yule yule. Unajua mbona Mondi tu sasa?
Mondi mzungu kashaenda level nyingine bwana.
Chui na nani yule na Paula pia.
Ah, hapana. Tuambie kwenye comment section kama unawajua maex ambao wanaongea wasanii.
Mondi kuna siri gani?
By the way, tuambie pia wewe ex wako unamchukulia kama mtu fulani, rafiki ama ni adui.
Mandazi au
Mimi naitwa Lusike, Big Rex 96 pembeni yangu.